Mbaraka ni nini basi? Tunapozungumzia mbaraka, maana yake nini? Mbaraka ni tendo la kimchakato. Halitokei tu hivi hivi, ni mchakato. Mbaraka ni tendo la kimchakato wenye kanuni na misingi ya kufuatwa. Mbaraka ni tendo la kimchakato wenye kanuni na misingi ya kuifuata. Andika, kumbuka kanuni hizi hizo zimewekwa na Mungu. Haleluya. Na unapokuwa na shauku ya kuzipata baraka, inakupaswa uzifuate. Na hizi kanuni sio mimi, ni Mungu kaziweka ili zitupeleke kwenye nini? Kwenye eneo la mbaraka. Mimi hapa nilipofika na wahakikishia naingia kwenye mbaraka. Sasa nataka niingie na kundi. Amen. Nataka niingie na nini? Na kundi. Kuwa na shauku ya kutaka hizo baraka, inakupasa hizo kanuni ufanye nini? Uzifate, usipige chenga. Unaweza ukanipiga chenga mimi, lakini Mungu huwezi kumsmart. Mungu anakuona. Kwa hiyo mnataka baraka, kuna kanuni ambazo hazijawekwa na Beni, zimewekwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukazifuata, na kueleza tu, haichukui muda, na nitakupa mifano ya watu ambao walizifuata. Amen. Amen. Amina. Kanuni hizo ni pamoja na kufanya mambo ya kuugusa moyo wa Mungu. Hizo kanuni ni pamoja na kufanya mambo ya kuugusa moyo wa Mungu. Unapotoa nguvu zako kwa ajili ya Mungu pasipo kujihurumia, unamfanya Mungu akufurahie. Unajitoa. Haleluya. Unamfanya Mungu, unasababisha Mungu akufurahie. Sasa anaposema unapotoa nguvu zako, anamaanisha nini? Yaani kutoa nguvu zako ni pamoja na kutoa mapato yako, maana mapato yanapatikana kwa nguvu zako. Sasa nafasi yoyote iliyopo ni amri, kafanye. Umeamriwa na nani? Na Mungu. Ukafanya kwa uhodari na ushujaa, umeusogelea mbaraka wako. Tunapozungumzia mbaraka, utofautishe na muujiza. Sawa? Utofautishe na nini? Muujiza ni kitu kinatokea lakini sio cha kudumu. Lakini mbaraka ni kitu kinachodumu. Mungu akaruhusu mbaraka uje kwako, elewa magonjwa yatakuwa yameondolewa kwako, kila aina ya yani huwezi kuguswa na adui. Habari tunapozungumzia mbaraka, hatuzungumzii tunazungumzia maisha ya mtu salama. Halo, yanawaingia? Huyo mtu anakuwa salama, ndio unajua kwamba huyu mtu amefanya nini? Amebarikiwa. Kwa hiyo mbaraka ni pamoja na ulinzi wa huyo mtu. Sawa? Lakini unaweza ukapata muujiza lakini una mateso fulani, lakini umepata muujiza. Sasa mimi siongelei muujiza, naongelea mbaraka. Sema amina. Sema mbaraka wa Bwana. Haleluya. Kwa kadri unavyotii amri zake na kuzingatia kwenda sawa sawa na maelekezo yake, ndivyo unavyojisogeza karibu na mbaraka wako, wenye mabano ustawi. Ukaamua kufanya hivyo, yani wewe hutokosa shuhuda. Hutokosa shuhuda. Kila siku utakuwa na shuhuda mpya.
Sio swala la kuumwa tena, linakuwa alipo kwako. Sio swala sijui la kuonewa sijui nini sijui nini, alipo. Haleluya. Na najua kupitia somo hili kuna mtu nitampata, kuna mtu atazidi kusogelea mbaraka wake na hataenda mbali, atauona muda sio mrefu, atakutana nao. Ikiwa ni wewe, sema amina.